Kila mtu kwenye nafasi yake. Kama ni mkuu wa wilaya, shika wilaya yako barabara. Kama ni mkurugenzi, ishike halmashauri yako kikamilifu. Kama ni mkuu wa idara, kwenye idara yako hapo mambo ya sijui ilikuwaje. Mimi kakaangu Mongella anatumiaga akili nyingi sana kueleza watu. Mimi huo muda sina. Yaani kakaangu Mongella yeye anatumia akili nyingi, anakuwaza kwa sababu wengine anaweza kaona ni mtu mkubwa kidogo, umbo lako ni kubwa kuliko la kwake. Sasa nawaza mimi huo muda sina. Mimi nimekwambia hapo mwanzoni nimechelewa. Kwa hiyo niwaombe watumishi wote mlioko hapa na walioko kwenye maofisi sehemu mbalimbali, nataka kila mtu ajue wajibu wake na asimame barabara kufanya kazi yake, kwa kuwa mshahara unaokula ni kodi za wananchi hao wanaouza mchicha, wanaoendesha bodaboda, wanaouza vibanda vyao, wanataka wahudumiwe kikamilifu. Katika uwajibikaji huo, ndani yake utangulize utu. Umuone mtu anayekuja pale, angelikuwa ni wewe. Mimi kwenye ziara tuliokuwa nao wanajua, unafika mahala unamsikiza mtu, unakaa pale, ukirudi ndani ya gari unalia. Sasa Mungu, kwa nini hawa watu wanafanya hivi? Mtu unamwambia njoo kesho, njoo kesho kutwa, faili lako limepotea. Mara unaenda kumuita mtaani, njoo nimeona pale ofisini kuna barua yako, naweza kukusaidia. Ni nini hasa? Kwa hiyo ningeomba sana sana katika hilo eneo la uwajibikaji, kila mtu awajibike na usisubiri kusimamiwa na mtu. Ichukulie nafasi kama ni baraka kwako, ichukulie nafasi kama ni upendeleo Mungu amekupa, ili kuhakikisha wale watu walioko chini yako wanauona mkono wa Mungu kupitia nafasi ulionayo. Na niwaambieni watumishi wa umma, hizi nafasi tulizonazo zinabeba adhabu ya pili tofauti na mtu ambaye hana hiyo nafasi. Kwa sababu wewe ukipewa watu kuwa chini yako, manake unahesabiwa juu ya hao watu. Kwa unaweza ukaichenga, ukakichenga Chama cha Mapinduzi, ukamchenga kiongozi wako wa serikali, ukamchenga Rais Samia, lakini kwenye kiti cha enzi huwezi kumchenga Mungu. Tusifikiri mafanikio tulionayo katika familia zetu kwa njia za kukandamiza watu na kunyima haki zao na kupola mali zao yana baraka. Tunapanda mbegu mbaya. Na ndio maana familia, watoto wengi wa viongozi, hasa viongozi waliokuwa na changamoto za kula rushwa na kunyima haki zao watu, familia zao hazikai salama. Unajua, bahati nzuri mimi na sura mbili, upande mmoja ni mtu wa Injili nitakutwanga, upande wa pili nitakurudi kwenye sheria ya serikali. Kwa tuepuke hiyo laana ya kukandamiza haki za watu wengine na kutokuwajibika.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.